Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada yetu ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo ambayo Bwana ameifanya ni siku yetu ya sita ya mfungo wetu wa siku 7 ya kumruhusu Mungu kufanya mambo ambayo hayawezi kuwezekana isipokuwa kwa kufunga na kuomba ama kwa kusali na kufunga. Tunaenda kumsihi Roho Bwana katika siku ya leo. Prayer point yetu ya leo siku ya sita inasema, E Bwana, kumbuka watoto wetu na uzao wetu. Tunaenda kumsihi Bwana akumbuke watoto wetu, akumbuke uzao wetu. Tunapoomba, tumeomba kwa siku 5, tumeomba mambo mengi ambayo yanagusa maisha yetu. Tumemsihi Bwana apite kwenye mambo yetu, lakini hatuwezi kuacha watoto katika mfungo wetu kwa sababu ni sehemu ya maisha yetu. Hatuwezi kuwasahau kwa sababu wanagusa maisha yetu moja kwa moja. Naambia, e Mungu, kumbuka watoto wetu. Mungu, siwasahau watoto wetu. Kiagano kabisa, sawasawa na neno lako, kiagano kabisa. Watoto wetu hawatakuwa wanaomba chakula mtaani, hawataranda randa mtaani. Ni agano kabisa ya kwamba watoto wetu hawataomba mitaani. Watoto wetu hawatakuwa mayatima. Watoto wetu hawatakuwa mayatima. Nini maana yake? Wewe unayenisikiliza, hautakufa kabla ya wakati wako. Hautakufa ukawaacha watoto wako wadogo. Utaishi waone watoto wa watoto watoto wako katika afya njema, katika ushindi, asema Bwana. Utaenda kuona neema. Watoto wako hawatakufa wala wewe hautakufa, kwa sababu ni neema na ni agano kwa Bwana ya kwamba hiyo neema ipo. Nataka tukamwambie Mungu, ndoa za watoto wetu hazitazaa mapoza. Haitaonekana kwamba watoto wetu hawazai. Watoto wetu kwenye ndoa zao wanapata changamoto ya uzazi. Haitatokea kwa jina la Yesu. Tunaenda kumsihi Bwana, kumwambia Mungu, katika ndoa za watoto wetu hazitazaa mapoza kamwe. Nataka twende tukamwambie Mungu, hakuna atakayenyanyaswa wala kuteswa kwenye ndoa zao. Watoto wetu hakuna atakayenyanyaswa, hakuna atakayeteswa. Lakini pia hata wao hakuna atakayemnyanyasa mwingine wala kumtesa mwingine. Nini maana yake? Bwana akaziangalie ndoa za watoto wetu, wakapate neema ya kukutana na wenza sahihi, wakutane katika hali ambayo watamshangilia Bwana siku zote za maisha yao. Inawezekana kabisa ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu, sisi tutajinyenyekesha na kuomba na kutafuta uso, tutaziacha njia zetu mbaya, tutamlilia Bwana juu ya watoto wetu, naye ataiponya nchi, atawaponya watoto wetu na kuwapa neema. Tunamwambia Mungu, tunaomba kibali chako Bwana kikawe kwa watoto wetu. Watoto wetu watembee kwenye kibali, watembee kwenye neema, watetewe na wewe. Watoto wetu wakutazame wewe, waingiapo na watokapo, kibali chako kiwatambulishe watoto wetu. Watoto wetu wakapate utambulisho moja kwa moja kutoka kwenye kiti cha enzi. Ijapokuwa katika hali iwayo yoyote, Bwana akawatambulishe, Bwana akawape neema, wakatembee kwenye ushindi usio wa kawaida. Watoto wetu hawataaibika. Watoto wetu hawataaibika. Ninayaongea haya yote nikienda kufuata reference ama kitabu cha Ayubu, naenda kukitumia kitabu cha Zaburi, naenda kukitumia kuyasimamia maombi haya yetu siku ya leo, na nitasoma na kitabu cha Isaya. Nianze kitabu cha Zaburi sura ya 37 mstari ule wa 25. Biblia inasema, nalikuwa kijana nami sasa ni mzee, lakini sijamwona mwenye haki ameachwa, wala mzao wake ukiomba chakula.
Tunaona Biblia inaeleza ya kwamba mzao wa mwenye haki ni wa agano. Na wewe mwenye haki unayenisikiliza sasa, mzao wako ni wa agano. Tunaenda kumwambia Bwana, kumbuka agano lako, usiwaache watoto wetu, usiwapungukie watoto wetu. Tukaone, tupe maisha, tupe kuishi, tuwaone watoto wetu wakiishi maagano ambayo Bwana ulikubaliana nasi. Watoto wetu hawataaibika. Tunataka twende mbele za Bwana tumwambie watoto wetu hawataomba mtaani, hawataranda mtaani, hawatapoteza network yao katika maisha, hawatakuwa watu ambao hawana dira. Tunaomba Bwana ukasimame na uzao wetu na watoto wetu. Lakini pia naenda kusoma katika kitabu cha Isaya, Isaya sura ya 54 ule mstari wa 13. Biblia inasema hivi: na watoto wako wote watafundishwa na Bwana, na amani ya watoto wako itakuwa nyingi. Tunamsihi Roho Bwana, watoto wetu wafundishwe na yeye, wafundishwe na Bwana. Wajapotaka kuingia kwenye mahusiano, Bwana aseme huyo ndiye ama huyo siye. Wajapotaka kufanya biashara, Bwana akawaambie hiyo biashara ndiyo ama hiyo sio. Wajapotaka kuingia katika kazi wao yote, Bwana ndo akawaambie hiyo kazi ndiyo, hiyo hapana. Bwana asikae kimya, maana ni agano ya kwamba watoto wetu watafundishwa na Bwana. Amani yao itakuwa nyingi sana, hawataonewa, watakuwa mbali na kuonewa. Amani ya mioyo yao itakuwa nyingi sana. Twende mbele za Bwana tunapoenda kuwawekea watoto wetu agano, makubaliano. Sisi ndio tunaotengeneza future ya watoto wetu katika ulimwengu wa roho. Na ndio maana ukuta hapa maandiko yanasema mwenye haki watoto wake. Kwa hiyo inamaanisha kuna namna tunakuwa wenye haki si kwa ajili yetu tu, hata kwa ajili ya future, kwa ajili ya watoto wetu baadaye. Tunaona Bwana anasema ya kwamba watoto wetu watafundishwa, ni watoto wetu. Inamaanisha sisi kuna maagano ambayo yanaenda kutengeneza mazingira ya watoto wetu kufundishwa na Mungu mwenyewe, na watoto wetu watafundishwa na Bwana mwenyewe. Na ndio maana tunataka twende mbele za Bwana tukamwambie Mungu, haya tunayoyasoma tunayapokea. Number 1, yakawe agano kwa watoto wetu. Nataka twende mbele za Mungu tukaombe. Twende mbele za Bwana tukamsihi Mungu siku ya leo katika mfungo wetu wa siku ya 6. Bwana akumbuke watoto wetu na uzao wao. Bwana akumbuke uzao wetu, asiwasahau. Tukatwende mbele za Mungu tukaombe. Nimeshaongea machache juu ya tunaenda kuyaomba. Twende mbele za Bwana tukawaweke wakfu watoto wetu na tuwaambie yale maneno katika ulimwengu wa roho tuyatangaze. Tutaenda kuyatangaza maneno haya, na haya maneno naenda kuyatangaza yatawafuatilia watoto wako, hata uzao baada yako watawafuatilia tu. Nguvu ya Mungu itawafuatilia. Tumeona Bwana alisema na Ibrahim, lakini Isaka anafuatiliwa, Yakobo anafuatiliwa. Tunaona kina Yakobo wanafuatiliwa na upako wa babu yao. Tunaona hiyo inawezekana. Tunaona kina Yusufu anafuatiliwa, wana wa Israeli wanatendewa mema. Kuna mambo Mungu anaweza akaongea leo kwa ajili ya uzao wako. Twende mbele za Bwana. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninakushukuru kwa ajili ya mfungo wetu wa siku ya 6. Tunakuja mbele ya uso wako e Bwana, kumbuka watoto wetu na uzao wetu, usiwasahau Mungu liye hai. Kizazi chetu, watoto wetu wakujue wewe Bwana, watoto wetu watembee kwenye njia zako. Roho Mtakatifu, asante kwa maana umesema watoto wetu watafundishwa na wewe. Uwepo wako usiwaache watoto wetu Bwana. Mafuta yako Roho Bwana yawatawale watoto wetu, wafundishwe na nguvu zako Bwana. Watoto wetu wafundishwe na wewe Mungu uliye hai. Watoto wetu watetewe na wewe Jehova. Tunaomba neema yako Bwana, ukaweke kiu ndani ya watoto wetu, weka shauku ya kupenda wewe watoto wetu. Watoto wetu wajapokuwa peke yao mashuleni, watakapokuwa peke yao kwenye vyuo, watakapokuwa peke yao kwenye ndoa zao na mahusiano yao, nje na maisha yetu, e Bwana, wewe Mungu utawatetea, utawafundisha, utawatia nguvu, utawapa amani, utawapa ushindi waingiapo na watokapo. Hawataranda randa mitaani kuomba vyakula. Utawapa utoshelevu, utawapa neema. Roho Mtakatifu, watoto wetu watafundishwa na wewe katika kila njia iwapasayo kuenenda. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, hawataranda randa mitaani, hawatapoteza dira ya maisha, bali Bwana utawatengenezea dira ya maisha, e mfalme wa amani. Hakutakuwa na yatima. Mungu unatulinda, unatutetea, unatupigania, hata tuwaone watoto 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 wetu, tuone vizazi hata cha tatu na cha nne, kwa ushindi usio wa kawaida, kwa afya isiyo ya kawaida. Roho Mtakatifu unaenda kulitimiza, unaenda kulisimamia. Ndoa za watoto wetu pia, e Bwana, hazitazaa mapoza. Watoto wetu tutaona wakizaa, tutaona wakizalisha, tutaona neema ndani ya watoto wetu, ndoa zao zikawe katika amani, furaha, ushindi. Tutaona Bwana ukiwatetea watoto wetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu aliye hai, hakuna atakayekaa katika manyanyaso katika ndoa yake, wala hakuna atakayenyanyasa mtu katika ndoa yako. Mungu aliye hai, watoto wetu watasimama katika haki, watoto wetu watapiganiwa na we Bwana, watoto wetu watashindiwa na we Mungu aliye hai. Tunaomba vita ya watoto wetu iwe ni vita yako Mungu aliye hai. Vita ya watoto wetu haitakuwa yao Bwana. Utaenda kuwatetea watoto wetu, wataenda kusimama katika ushindi watakapoliitia jina lako, e Mungu aliye hai, ukasikie na kuwasaidia. Msaada kutoka patakatifu pako upelekwe kwa dharura kwa ajili ya agano unaoliweka nasi siku ya leo. Roho Mtakatifu, wakumbuke watoto wetu, kumbuka vizazi vyetu, kumbuka e Bwana vizazi ambavyo vinatoka kwenye viuno vyetu na matumbo ya watoto na matumbo yetu. Mungu aliye hai, ninaomba watoto wetu wakalindwe na wewe. Kibali chako Bwana kikawe dhahiri juu ya watoto wetu, waingiapo na watokapo, wawapo makazini wapate kibali, wawapo kwenye biashara zao wapate kibali, wawapo kwenye mahusiano yao wapate kibali, waingiapo na watokapo wapate kibali. Hakuna atakayenyimwa kuingia nchi yoyote, kwa maana watoto wetu watakuwa na umiliki na kutawala hata malango ya adui zao. Watoto wetu watamiliki na kutawala hata nje ya nchi. Roho Bwana, nakushukuru kwa neema yako. Hawataaibika watoto wetu kwa namna iwayo yoyote, hawataaibika. Baba, tunawaweka wakfu watoto wetu watembee kwenye maneno haya niliyoyatamka ya kiagano. Baba, tunaiweka wakfu watoto wetu watembee kwenye neema ambayo Mungu aliye hai umeiachilia kupitia maombi haya siku ya leo. Hawatakuwa wa kawaida watoto wetu. Watoto wetu hawatakuwa wa kawaida. Mwangalie hata binti huyu, mwangalie kijana huyu ambaye anayasikiliza maombi haya na bado hana mtoto. Maneno haya ni roho, tena ni uzima, yakatengeneze kumbukumbu hata atakapokuja kuwa na watoto, yawe ya kwake, yawe ya watoto wake, yawe neema kwa watoto na uzao wake, kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako Yesu. Asante kwa neema yako Bwana, asante kwa mkono wako. Sifa na heshima vyote ni vya kwako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana. Basi ninataka kila mmoja aliyesikiliza ibada hii ushike sadaka yako iliyo njema, inaenda kuweka agano kwa ajili ya watoto wako. Shika sadaka yako iliyo njema itakaenda kupiga kelele kwa ajili ya watoto wako na uzao baada yako. Na hiyo sadaka inaenda kutengeneza agano ya kwamba watoto wako na wenyewe watasimama katika kila tulichokiomba siku ya leo. Na adui asije akakudanganya ukaacha kuachilia sadaka kwa ajili ya watoto wako, hata kama ni watoto ambao utakuja kuwazaa. Hiyo sadaka inatengeneza ukumbusho na itapiga kelele. Mungu wangu akubariki sana. Basi utashika sadaka yako na kuachilia kwenye ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0 au 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17 au 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Mungu wangu awabariki na uwe na wakati mwema.